Karibu leo katika darasa letu la afya. Leo nitaongelea changamoto mbalimbali zinazosababishwa na tatizo la tezi dume. Tezi dume ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua sana wanaume wengi, na baadhi ya wanaume wamefanyiwa upasuaji wa tezi dume, lakini tezi dume imerudi tena. Sasa leo nitakutajia dalili ambazo zitakuonyesha kwamba wewe una tatizo la tezi dume. Kwanza, mwanaume anakuwa anakojoa sana mara kwa mara, hasa nyakati za usiku, lakini pia mkojo wake unakuwa hauruki mbali, yani pressure ya mkojo inakuwa ni ndogo. Akienda kukojoa haja ndogo inakuwa inaishia chini, yani haiwezi ikaruka mbali. Lakini pia kuna wanaume wengine wanapata maumivu makali sana wakati wa kukojoa, na kuna wanaume wengine pia anapata mkojo unakuwa unatoka kidogo kidogo mpaka kisirisiri, yani unaloanisha mpaka nguo bila yeye mwenyewe kujua. Lakini pia tezi dume inaweza ikampelekea mwanaume kupata upungufu wa nguvu za kiume, ambayo inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa wanaume wengi. Lakini kuna madhara makubwa ambayo unaweza kuyapata kutokana na tatizo la tezi dume, ambayo inakupelekea mwanaume kupata saratani ya tezi dume. Hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini pia inaweza kukupelekea kupata mawe kwenye figo, na tezi dume inaweza kukupelekea ukapata tatizo la kibofu kuharibika au kibofu kuwa na mawe mengi kwenye kibofu cha mkojo. Na wanaume wengi wamefanyiwa upasuaji wa tezi dume, lakini tezi dume imerudi tena. Sasa leo ninalo suluhisho ambalo ni zuri kabisa la kutatua changamoto ya tezi dume bila kufanyiwa upasuaji kwa kutumia virutubisho vya asili ambavyo nina shuhuda nyingi sana za watu ambao nimewatibia wamepona tatizo la tezi dume bila kufanyiwa upasuaji. Inawezekana sio wewe unayenitazama hapo, akawa ni ndugu yako, akawa ni mzazi wako ambao anasumbuliwa na hili tatizo la tezi dume. Amefanyiwa upasuaji lakini tezi dume imerudi tena. Piga hizo hapo namba kupata hii huduma ambayo itakufikia sehemu yoyote pale kwa uaminifu mkubwa kabisa. Na virutubisho vyetu vimesajiliwa na mamlaka mbalimbali za kimataifa, hivyo havina tatizo kabisa. Utatumia hivi virutubisho na utapona kabisa. Asanteni na karibuni.